Ya box tuko na mdau wa michezo hapa, ndugu Dennis. Habari za jioni.
Ase, nzuri.
Tunaona Singida Black Stars wamefanya kuwapa wachezaji wao uraia wa Tanzania. Swala kama hili, wewe mdau wa michezo unalizungumziaje?
Okay. Asante. Kama ulivyonitambulisha naitwa Dennis Mwijage. Nafikiri kuzungumza katika engo hiyo, kwanza Singida nimewapa pongezi sana kwa walichokifanya. Hivi vitu tulitegemea wavifanye vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, lakini kwa kufanya vile Singida wanaenda ku prove wrong, wana prove vilabu vikubwa wrong kwamba wao inawezekana wana focus zaidi kuliko hata hivi vilabu vikubwa, kwa sababu kama wao wanaweza kubuni kitu kama hicho, kufanya kitu kama hicho, aidha wachezaji ndo waliomba kuomba uraia au klabu yenyewe iliwashawishi, hatuwezi kujua mle ndani. Lakini baada ya hapo, baada ya kutangaza wale, ina maana walifanya kitu kimya kimya. Taarifa baada ya kutoka, uliona Simba wanakuja tayari na wao wanapeleka proposal za kuombea wachezaji wao, wanasema wameombea. Hatuna uhakika kwamba waliomba wao au waliombewa, lakini kama waliomba au kama wameombewa, vyote ni vyema, kwa sababu kinachotakiwa ni kupeleka sanaa ya michezo especially mpira wa miguu iende mbele. Kwa hiyo nawapongeza sana Singida kwa walichokifanya.
Kwa swala hili walilofanya Singida, hatujui waliomba au ni maslahi ya timu. Unadhani kupewa uraia kwa wachezaji hawa wa Singida Black Stars watatu italeta chachu katika ligi yetu ya NBC pamoja na soka letu kwa ujumla Tanzania?
Exactly. Hilo liko wazi. Liko wazi kwa nini? Hata sisi Tanzania wapo wachezaji wengi waliotamaniwa na mataifa ya nje ya Tanzania barani Afrika kutamani kuwa raia wa nchi hizo. Especially tulikuwa na Mbwana Samatta. Wakati Mbwana Samatta yuko kwenye peak, hakuna timu ya hapa Afrika ambayo ilikuwa haitamani kuwa na mtu kama Mbwana Ali Samatta. Ametoka TP Mazembe akafanya vizuri sana. TP Mazembe mpaka Kongo ilitoka nafikiri kama mtakuwa mnafuatilia sana mtanikumbusha au mtakuwa mnakumbuka, mkifuatilia mtajua. Ilifikia sehemu mpaka mmiliki wa klabu ile TP Mazembe Moise Katumbi alitamani sana kumshawishi Mbwana Samatta angalau aone kama anaweza kufanya cha kufanya, angalau abadilishe uraia. Baada ya hapo, kama unakumbuka, Mbwana Samatta amemove kutoka Mazembe kwenda KRC Genk ya Belgium. Alichokifanya Belgium wote tunakijua. Hakuna aliyetarajia kama Mbwana Samatta anaweza kufanya kitu kama kile, lakini ilipelekea mpaka wale wazungu wenyewe Belgium pale hadi akatungiwa na wimbo, viwanda vikafunguliwa vinatengeneza product za Mbwana Ali Samatta. Ni kitu kikubwa, hata wao huenda kwenye mioyo yao walitamani hata huyu angekuwa hata raia wa Belgium, lakini kitu ambacho kwa Samatta hakikuwa tayari wala hakuwa tayari kubadilisha uraia. Kwa hiyo kama wachezaji wao wamewiwa kwa mioyo yao kukubaliana kwamba bana, unajua Tanzania ni kisima cha amani ujue, sio tu kwamba hata wao, kwa sababu tumeshuhudia hiyo mifano ipo mingi, hata kwa aliyekuwa mchezaji wa Simba zamani, Simba na Yanga, Bernard Morrison, yes, aliwahi kutoka hadharani na kutamka kabisa kwamba sasa hatukujua ni interest zake binafsi au kuna kitu gani ambacho kilimvutia, lakini tunaendelea kuona kwamba huyu mtu kwa namna moja au nyingine anavutiwa sana na kuwepo Tanzania, kwa sababu mchezaji mkubwa kama yule anashawishika kusajiliwa na timu ambayo ni ndogo kabisa, Ken Gold. Lakini unaona anakubali, anaendelea kuishi Tanzania. Kwa hiyo ni namna gani tunaona kwamba inawezekana kweli hata hao wanawezekana wameomba kweli, kwa sababu after hapo TFF wenyewe walituonyesha, walimuombea Kibu Dennis baada ya kuona potential yake kwenye timu na namna jinsi anavyojituma, kwanza huyu mtu ni potential, tunafanya nini? Wakazungumza naye, bahati nzuri na yeye akawa tayari, na bahati nzuri alikuwa tayari ameshaishi Tanzania, hatukujua alikuwa kinyemela au alikuwa rasmi, lakini all in all sisi tunafurahia kuwepo na Kibu Dennis. Kwa kama wapo wengine pia kama Kibu Dennis, sisi tunaomba waje Tanzania. Hii ni kubwa, ni kubwa kaka, ni kubwa eh.
Hauioni hasara yoyote itakayotokea kutokana na hili limeonekana sasa ni wimbi sasa, au ni timu zingine na zenyewe pia zimetamani kufanya hivyo? Tumeiona Simba Sports Club imeomba uraia kwa wachezaji wake 9, hawajatajwa kwa majina, ila wachezaji 9 wameombewa uraia na timu hiyo Simba Sports Club.
Natamani hata Yanga leo watangaze wachezaji wao ambao wanaomba uraia, na sio Yanga tu, hata Pamba kama wapo, natamani hata leo waombe wao wengi. Hii Tanzania ni kubwa mzee. Na kitu kingine, kwa nini hawajaomba Sudani? Kwa nini wanaomba Tanzania? Kuna siku moja niliwahi kuzungumza na mtu mmoja nikamwambia, akaniambia bana, mimi natamani Tanzania kinuke kama Kenya. Kinuke. Nikamwambia hivi wewe unafikiria kweli? Unatamani kinuke kama Kenya?
Wale walivyoleta vurugu na machafuko yakatokea, nikamwambia ukitaka kujua kwamba unatamani kinuke au kisinuke, nikampa mtihani mmoja, nikamwambia na kuomba usafiri nchi 7 barani Afrika. Ukisha safiri ukae kila nchi siku 3, ukirudi hapa uzungumze kwamba unatamani kinuke, nitakuelewa. Lakini kama hujatoka nje ya Tanzania, huko hapa hapa hujawahi kutoka kwenda nje ya Tanzania, alafu unaniambia kwamba kinuke, mimi sikuelewi. Kwa fact tumeona timu ya Al Hilal ya Al Omdurman walikuja hapa Tanzania kuomba kushiriki ligi ya NBC. Lakini kwa nini? Wakati wao ni wa Sudani na Sudani ni hapa karibu na Tanzania.
Tunajua Sudani kule kuna machafuko ya hakuna amani.
Yes, maana ndio jibu. Maana yake hawa kama wachezaji wanatamani kushiriki na kushiriki, yani mimi kuwa kupata uraia wa Tanzania, timizi kuna neema fulani ambayo wameiona, kuna faraja fulani ambayo wameiona, kuna care fulani ambayo wameiona. Kwa hiyo hatuwezi sisi ni nani tuwakatalie? Sisi ni nani? Kwanza mimi napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru hata taasisi ambazo zimesubutu kufanya hivyo, lakini pia kushukuru Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia migration wameweza kutazama, kwa sababu sheria inaruhusu. Sheria inaruhusu. Tumeshuhudia, na sio tu Tanzania, wapo watu wengi sana, ipo mataifa mengi, hata barani Ulaya kule. Ukienda Ufaransa kwenye timu ya taifa, national team ya Ufaransa, kaka, yani 70% ya wachezaji ambao wako national team ya France most is come from Africa for sure. Umeelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi naiona ni jambo jema kabisa, hata Yanga leo na wenyewe walete listi yao. Hili ni Tanzania ni likubwa, utaliweka wapi? Na amani imejaa tele. Mwalimu Nyerere alitengeneza amani. Ndio maana na wao wanalilia amani. Unajua Tanzania kuna kitu kimoja ambacho watu wengi, hebu fikiria sasa hivi ukizungumzia klabu kama Tabora United. Ukienda first 11 ya Tabora United kuna wachezaji zaidi ya watatu wanne ambao wamecheza vilabu baadhi hapa Tanzania, ikiwemo Yanga na Simba, na walikuja wakiwa wachezaji wakubwa wao kwenye peak. Sijui umeelewa. This moment wanacheza Tabora United. Do you think kwamba wao kwamba wanafurahia sana kucheza Tabora United, kwamba wamelizika sana? Si ina maana kwamba wanaona kwamba tunaenda wapi tukateseke?
Hapana.
Tanzania kisiwa cha amani, wana enjoy, wana care, wanapata care kutosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sishangai na support 100%.
Kwa namna hiyo inaonekana wachezaji wa kigeni wengi wanapendezwa na amani na jinsi ya lifestyle ya Tanzania ilivyo.
Exactly. Unajua kuna kitu kimoja, kwa mfano nilikuwa namsikiza siku moja mchezaji Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji ambaye amecheza Young Africa. Mchezaji yule pale alikuwa anahojiwa siku moja na chombo fulani cha media kule. Akazungumza point moja kwamba ni kweli anapata fedha nyingi, ni kweli anaishi vizuri, lakini kuna kitu fulani ambacho anakikosa. Hakutaka kukitamka ni nini, lakini kwa wengi ambao tulikuwa tunatazama tuliweza kuhisi ni kitu gani anamaanisha. Na apart from hapo akasema kwamba anatamani hicho kitu kukipata ili kutimiza ndoto zake. Hakuwa anamaanisha either ni asset au nini, lakini alimaanisha kwamba unajua heri fukara huru kuliko tajiri mtumwa, eh? Yes, unajua eh? Una Waarabu character zao unachokuwa unajua. Kwa hiyo alivyozungumza vile mimi nikaichukua jinsi nilivyoelewa. Nilihisi kama vile anapata kila kitu, lakini kuna amani fulani ambayo anaikosa. Kuna kitu fulani ambacho unajua Tanzania hapa kuna kasumba moja. Watanzania wao wanapenda mambo mazuri. Unapenda mtu ufanye vizuri. Mtu ukifanya vizuri, kwa mfano mtu kama Mayele, ulikuwa unaona hata kwenye viwanja, watu wanapeleka ng'ombe, watu wanapeleka nini, mbuzi, makuku nini, mazawadi. Mtu anatoka na supermarket, anafanya shopping supermarket, anakuja kufika kwa cashier. Cashier anaambia umeshalipiwa bili. Sio, uelewa vitu kama hivyo mataifa mengi ya Afrika hakuna kaka. Nani atakata Tanzania ndugu yangu?
Huoni wimbi kubwa la wachezaji katika timu ya taifa, lakini pia tunajua hawa wachezaji wa nje viwango vyao ni vikubwa. Au kocha akashawishika kwa uwezo wao akaamua kuwaingiza kwenye timu ya taifa kwa sababu ni raia wa Tanzania tayari. Ukishakuwa raia wa Tanzania na ni mchezaji, ni kigezo mojawapo cha kucheza kwenye timu ya nini? Timu ya taifa. Hauoni labda kutakutokea migogoro au chuki binafsi kutokana na wachezaji wa nje na wa ndani waliopo na hawa wa nje ambao wamepata vibali vyao? Hakuna chuki labda hapo mizozano itakayotokea?
Kaka, mimi nakuelewa sana. Mpira ni mchezo wa wazi. Football ni mchezo wa wazi ambao unachezwa uwanjani, watu wote wanashuhudia. Sasa kinachomweka mtu kwenye peak ni performance.
Kwa kuwepo kwa wachezaji wa nje kwenye vilabu au kuomba uraia, mimi naona itaongeza chachu hata wao wajitume, kwa sababu mpira hauchezwi gizani, mpira unachezwa uwanjani. Wewe ukiwa na performance nzuri utamweka huyu benchi. Angalia, ni miaka mingi imepita hatukuwa na goalkeeper Tanzania wa timu ya taifa kama Aishi Manula. Lakini unaona Aishi Manula kuna kipindi performance ilishuka na nini na nini, lakini kwa klabu yake ya Simba ilikuwa ikimwamini kulingana na performance ambayo ameperform miaka ya nyuma iliyopita. This moment amekuja goalkeeper ambaye from nowhere tu ametoka kwenye klabu ya kawaida Horoya. Ni klabu kubwa lakini si kubwa sana kama ambavyo tunaweza kufananisha kama Simba. Si umeelewa? Lakini angalia, si kwamba Simba wampendi Aishi Manula. No. Si kinachomweka kama la golini ni performance. Consistency ya performance. Si confidence. Anavyokuwa golini kitu gani anakifanya, anakiofa. Mwalimu yoyote anakuja lazima ashawishike kuwa na mtu kama Kamara. Si umeelewa vizuri? Si kwamba Manula wampendi, si kwamba Manula ajui kudaka, si kwamba sio goalkeeper. Anajua sana. Ila kuna vitu fulani ambavyo kwa huyu anavyo, huyu Aishi Manula hana. Na kwa ukomavu wa Aishi Manula, hujaona anatoka kwenye mitandao anazungumza zungumza ovyo ovyo. Timizi ni mtu ambaye amekomaa na nini, anaangalia, anaelewa kwamba bana niko nje kihalali, huyu mtu ni hatari. Kwa hiyo nifanyeje ili na mimi niwe kama yeye? Kwa hiyo ni chachu. Taifa limeingia gharama kubwa sana kuwa inaleta makocha wa nje, especially kwa timu ya taifa. Wanakuja lakini unaangalia yani performance ya timu ya taifa inakuwa ni iko very low. Sio umeelewa? Makocha wanaletwa kutoka nje, wanagharamiwa vibali vya kuwepo Tanzania, wanalipwa mishahara mikubwa, sio umeelewa? Lakini yani effect ya yeye kuwepo yani haionekani, inaonekana ni ya kawaida. Sijui umeelewa vizuri. Lakini angalia this time amepewa kocha mzawa. Ameprove. Amepeleka mbali mpaka sasa hivi tunazungumza. Na unajua kuna kitu kingine pia. Mimi nataka niwakumbushe kitu. Tumezungumzia kwenye Tanzania kwamba Tanzania bana, tuwashukuru ambao wameiandaa Tanzania. Hata sisi tuna participate hivi, tunajidai kwa sababu tuko Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Tanzania kwa Afrika hapa, kwa Afrika, amini kwa Afrika Mashariki, Tanzania ni nchi ya kwanza ambayo imemleta rais wa FIFA, rais wa mpira wa miguu duniani hapa Tanzania. Tanzania ilikuwa ni ya kwanza. Infantino ametua Tanzania, hajatua nchi yoyote Afrika Mashariki, alitua Tanzania hapa.
Imemleta Arsene Wenger.
Achana na Arsene Wenger, kabla Arsene Wenger, unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu kimoja mimi nimekiona ambacho ni kikubwa. Na Tanzania mimi nakuhakikishia kaka, baada ya miaka kadhaa Tanzania tutakuwa tishio. Tutakuwa tishio kwa nini? Tutakuwa tishio kwa mipango iliyopo. Endapo haitavurugika, tutakuwa tishio sana kwa sababu ukitazama sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni amekuwa front katika kuhakikisha na expose michezo. Michezo inakuwa inakuwa juu, anaipa nafasi kubwa hata kwenye budget inakuwa budget kubwa. Means nini? Ni namna gani ana push kwa sababu anajua impact. Mataifa mengi ambayo yameendelea hata barani Ulaya, unaangalia vipato vyao, source of income. Inakuta football inahusika kwenye mapato. Sasa unaona kumbe huyu rais kaona mbali sana. Nini? Haya. Amekuja Infantino, kaja Mzee Wenger. Ni kitu ambacho hatukuwahi kutarajia kaka. Hatukuwahi kutarajia kabisa kitu kama hiki. Si umeelewa? Akija na akijaja bahati mbaya ni mipango. Leo hii tunazungumza tuna CECAFA. Sisi ni waandaaji. Si umeelewa? Tuna AFCON 2027. Sisi ni waandaaji pia. Si umeelewa? Ni kitu kikubwa sana kaka. Kupitia rais wa chama cha mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia na wengine wasaidizi wake na wengine na TFF, kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Lakini inachagizwa na kuwepo kwa rais ambaye anapenda michezo na support michezo 100%. Kiukweli yani mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Mama kaupiga mwingi kwenye michezo, kaupiga mwingi, nampongeza. Nampongeza sana Mama Samia. Kwa sababu gani? Wamepita viongozi wengi of course, si kwamba walikuwa wasupport michezo. Wana support kweli michezo, lakini huyu mama kaja kuonyesha kwamba kuna watu unajua walikuwa wanapiga kelele, hizi hela, oh, goli la mama sio na nini, angeongeza madawa hospitali. Wewe, ya madawa ni ya madawa, ya mpira ni ya mpira. Unajua watu hawatuelewi. Unajua mtu unaumizwa na milioni 5 ya goli. Unaumizwa na milioni 50 ya goli, kwamba goli ya mama hizo hela zote hizo. Yaani mawazo ya kimaskini, tunakaa tunawaza milioni 5 ya goli la mama baada ya kufocus na vitu vya msingi. Huyu mama inawezekana hata hiyo milioni 50 hatoi yeye, kuna lichimbaji limoja la madini tu lina support hizo hela, dau tu la michezo, anasema ah, mama usihangaike, hiyo natoa mimi. Hawezi kutoka yani mama akasema kwamba hii hela nimeipata sehemu gani? Si umeelewa? Mama ana support michezo.
Anaweka morali kwa wachezaji ili iwepo timu ya taifa bora imara, lazima maandalizi yafanyike thabiti. Na yafanyikaje? Front yanaanzia kwa kiongozi ambaye ni raia namba 1 wa Tanzania, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo issue ya wachezaji sijui nini uraia sijui nini nini hivi, karibu kaka, mimi nataka nikupe mfano. Hapa Tanzania hapa hapa ipo sehemu ambayo unaweza ukatembea na basi kwa mwendo wa masaa 2 hujakutana na nyumba. Sijui umeelewa vizuri? Ni pori tu hamna watu. Hivi kweli hata kama tukisajili wachezaji wangapi wangapi hata 200 hapo kweli watajaza Tanzania? Haiwezekani bana. Haiwezekani kaka, haiwezekani. Lakini mpaka sasa hivi tunazungumza kwamba taifa la Tanzania kwa mujibu wa CAF tuko nafasi ya ngapi? Ya 6, si ndio? Hii nafasi ya 6 haijaja tu from nowhere.
Hiyo Afrika sasa.
Hiyo Afrika, si umeelewa? Haijaja from nowhere. Imeletwa na nini? Kwa mfano, tumeona vilabu vyetu vinafanya vizuri. Ligi yetu ndo inakuwa na sifa ya kuwa ligi namba 4 barani Afrika. Si umeelewa vizuri? Sasa imekuwaje ligi namba 4? Imekuwaje ligi bora namba 4? Imekuwaje? Imekuwa hivi. Competition inayokuwepo baina ya timu na timu inakuonyesha kwamba hii ligi imekwenda. Yaani Simba anavyoenda kukutana na Mashujaa alali anawaza, yani akichukua point 3 anapumua. Sijui umeelewa vizuri. Una imagine Mashujaa wana nini? Mashujaa ni timu ambayo yani ya kawaida ni ya chini sana. Lakini ukiingia kwenye pitch wanakuprove kwamba kweli ni Mashujaa. Sijui umeelewa? Simba akija kukutana na Pamba alali. Sijui umeelewa vizuri. Fluke nyingi nini nini. Yaani anawaza ni namna gani atachukua point. Akichukua point 3 kwa Pamba, Simba anapumua. Sijui umeelewa vizuri. Nimetoa mfano kwa Simba, lakini hivi hivyo hivyo hata kwa Yanga tumeshuhudia anafungwa na Tabora, anafungwa sijui na nani, sijui umeelewa? Sasa unaona ni namna gani? Yaani huendi na matokeo moja kwa moja. Kuna baadhi ya mataifa kwa mfano hata Afrika hapa, akienda unauliza fulani kashinda ngapi. Lakini kwa Tanzania hicho kitu hakipo. Uliza wametokaje? Si umeelewa? Huwezi kusema Simba kashinda ngapi, haipo hiyo. Si umeelewa? Lazima hivyo wametokaje? Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo inachagiza kuona ni namna gani ligi yetu ni bora. Kuwa ligi bora na kuwa ligi bora kunasababishwa na vilabu vikubwa ambavyo ni Yanga na Simba ambavyo kwenye investment yao wana invest fedha kubwa kuendesha vilabu, kwa sababu unakuta wana wachezaji 12 wa kigeni ambao hao wachezaji wana vitu ambavyo wanatakiwa waandaliwe, permit za kuwepo hapa nini, magharama, wanagharamikia gharama kubwa sana. Sawa. Klabu kama ya Simba au Yanga ni klabu ambazo hata ikiwa inasafiri kwenda Singida lazima iende kwa ndege. Sio, umeelewa? Lazima haya tumejenga sisi standard gauge au tuna mwendo kasi hiyo nani hiyo yes, speedboat nani speed nani hiyo train ya mwendo kasi, si ndio? Hiyo tumemwekea nani? Sijui umeelewa? Sisi wenyewe na wageni pia ambao wanakuja. Sawa. Hiyo Infantino wakati wanakuja ufunguzi wa AFL, African National League, ile AFL, wakati anakuja Infantino na Arsene Wenger na wadau wengine wa michezo na rais wa CAF, ni kwamba walikuja kwa niaba ya Simba anacheza na Al Ahly, ufunguzi wa African National League. Tanzania ilipata nafasi hiyo ya ufunguzi kwa sababu miundombinu ilikuwa inaridhisha. Cha kwanza uwanja. Si umeelewa? Pasinge kuwepo na uwanja wa Benjamin Mkapa, hata Infantino asingeshawishika kuja kwa sababu tungekosa vigezo vya kuhost mchezo ule. Hivi unafikiri kwamba ule mchezo ule ulitazama na watu wangapi duniani?
Wengi sana.
Wengi sana. Ni faida kwa taifa, ni hasara?
Faida.
Sasa tunataka nini? Simba pale mpaka anafika pale anacheza na Ahly, si kwamba alikuwa anategemea wachezaji wa ndani tu, alisubutu kusajili, kuinvest fedha. Akaleta fatili wachezaji wazuri wakaja kuipandisha ligi, ikatengeneza competition, na mpaka sasa unaona ukizunguka kwenye ligi yetu vilabu 16 vyote, sidhani kama ipo klabu ambayo haina mchezaji wa kigeni kaka. Itakuwa ni chache, labda JKT Tanzania.
Kwa sababu wale ni jeshi.
Ndio ni jeshi wanatoka mle, lakini vilabu vingine vyote kaka, asilimia kubwa kuna wachezaji wa kigeni. Kwa nini wachezaji wa kigeni? Si kwamba Tanzania hatujui mpira, si umeelewa? Lakini wale kuna kitu fulani ambacho wanakuwa wanatuzidi. Sasa issue ya kuwaleta ni kwamba kuna faida mbili. Cha kwanza faida yao binafsi, na wao wanashawishika. Kwa nini wasiende mataifa mengine? Hivyo hebu imagine kwamba sasa hivi Tanzania tuna timu ambayo inathubutu kuleta MVP wa Ivory Coast. Imagine. Sijui umeelewa?
Imagine, yani sisi tuna uwezo wa kumleta MVP. Sijui umeelewa, MVP wa Ivory Coast. Tunaleta MVP yoyote sasa hivi anakuja Tanzania. MVP yoyote hapa Afrika hapa anakuja Tanzania. Hakuna uwezekano wa kuja Tanzania tena vizuri.
Kuna mchezaji ambaye hatamani kuchezea ligi yetu.
Hayupo nani kaka? Sema ndio hivyo, tunakuwa tuko specified kwenye nini? Kwenye idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa wawepo kwenye, kwa mfano wachezaji 12, tuko specific. Wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo wachezaji 12 ina maana pale ili mwingine apate nafasi lazima mwingine atoke. Ili mwingine apate.
Tunaona na hilo swala linakwenda kupungua sasa.
Aliwezi kupungua kwa sababu kama 10, kama 9 wameomba uraia, kwa hiyo wakitolewa 9 tayari hao wanakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo zile nafasi 9 zinakuwa wazi, tunaleta wengine.
Anayetaka kubadilika abadilike.
Anataka kubadilika badilike. Yaani ngoja nikwambie, hao ni 9, lakini huwezi kujua kwenye mioyo yao na wengine wanatamani yani hichi kitu mbona hata mimi ningekuwa hivi, bora hata mimi ningekuwa hivi. Ingawa hawezi kutoka front akasema, kwa sababu wengine ni kwa maslahi ya mataifa yao, kwa sababu unakuta wengine wazazi wao wako kule na nini na nini. Kuna baadhi ya mataifa mengine endapo inaonekana mtoto au kijana anakuwa kama muasi, wanaweza kumchukulia kama mtu ambaye ameasi, lakini inakuwa si kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kama wakiondoka 9, it means kwamba itakuwepo nafasi 9. Kwa hiyo 9 watakuja wengine 9 pia.
Sawa sawa. Ligi yetu ni ligi ya 4 sasa kwa ubora. Lakini nikinukuu maneno ya kocha wa Yanga Ramovic, ndugu, alisema Tanzania ligi yetu haijawa bora au sio bora kama ligi ya Misri au Algeria.
Mimi naweza nikasema, unajua, aligathirika. Hakufanya analysis vizuri.
Ni Gaza butu.
Aligathirika na matokeo kaka. Yaani kuna vitu havihitaji uwe na D mbili ufahamu serious. Yaani unaothubutu vipi? Yaani angetakiwa kutumia ile time kujitathmini. Kwa sababu angalia mfano, yeye amekuja katika makocha ambao wamefuatana hapa watatu. Ameanza Nasreddine Nabi, akafanya aliyofanya, akaifikisha team finali Confederation. Sio umeelewa? Finali kaka, Confederation. Na si kwamba Yanga alitolewa finali kwamba alishindwa ule mchezo. Ule mchezo alishinda, alitolewa kwa kanuni. Sio umeelewa? Kocha aliyefuata Yanga alikuwa ni Miguel Gamondi. Miguel Gamondi kaifikisha timu robo finali, anatolewa kwa fluke, goli la wazi kabisa Mamelodi. Stephane Aziz Ki anaweka kamba ya wazi kabisa. Sio umeelewa bro? Lakini kwa sababu basi nini ni fluke nini, na kama unavyojua bara letu la Afrika kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa, ingawa kocha mkubwa sana barani Ulaya, Jose dos Santos Mourinho aliwahi kusema vitu vingi tuige Afrika, especially matumizi ya video assistance referee. Lakini kuna vitu ambavyo hatuvifanyi sawa, especially katika kufanya zile final decision. Kwa mfano kama lile goli nini na nini. Kwa hiyo uliona nini? Gamondi anaifikisha timu finali na bado akatolewa kwa fluke kwa sababu lile ilikuwa ni goli, na maana alikuwa anaenda nusu finali. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa unaona yeye kaja. Mimi nafikiri mechi alizocheza ni chache. Hakutakiwa kusema vile. Hakutakiwa kusema vile kabisa, kwa sababu angetakiwa kurudi nyuma aka please aka nini wachezaji wake bana, tusonge mbele. Hii imeisha isha, tuangalie namna gani tunafocus kwenye mchezo mwingine. Lakini kutoa kauli ile inaweza ikaleta effect kubwa ambayo hata yeye hawezi kuamini. Kwa sababu sisi Tanzania tunajijua tabia zetu. Yeah.
Bwana ndugu Dennis, asante sana.
Nikushukuru sana.
Mwanafamilia wa Wangino Media, ulikuwa na wadhamini wetu si wengine bali ni Fort Studio, wanapatikana jijini Mwanza, lakini pia hata nje ya jiji la Mwanza wanakufikia kwa huduma ya video pamoja na picha. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kuturn on notification yako ili kupata update zetu za kila siku. Ndani ya box nilikuwa na ndugu yangu Dennis. Bye bye.